Kweli hii familia imenishangaza sana. Yaani nilidhani ni watu ambao wenye roho mbaya peke yake. Kumbe wana upande ambao pia wana roho nzuri. Nilikuwa sijui. Mpaka wamefikia hatua ya kutaka kunanilia kuleta mtoto wa yatima na kuanza kumlea. Hamna bwana, ila ni kwa sababu tu wana pesa. Wangekuwa hawana pesa wangeweza kuleta mtoto na kumlea? Kama roho mbaya wanayo tu bwana. Kwa hiyo hata siumii nilichowafanyia wala nini. Maana kama ni kuwatesa nimewatesa kweli kweli. Nimewafanya wasipate mtoto wa pili. Hey, mimi cha usiku yani ni moto wa kuotea mbali. Nikiamuaga langu waga siachi wala sirudi nyuma. Haki ya Mungu, wananifurahisha kwa kweli. Ila nimewakomoa, waache kutesa watoto wa watu. Wanawatesa tesa tu bila sababu yoyote. Hiyo ndo yani ndo komesho lao hilo. Karibu rafiki yangu, mambo vipi? Poa tu Kidawa, nimeona nije tu nyumbani kwako kabisa, maana nimeona tusikutane njiani. Maana ninachotaka kwenda kukwambia hutaamini kabisa. Mbona unaniogopesha Maria? Kwani kuna nini? Hamna cha kuogopesha hata, wala usijali. Ni kuhusu Mama Jeni na Baba Jeni. Nilienda kufuatilia ile issue ile tuliongea. Kwa hiyo majibu nilokutana nayo ndio nataka nikwambie sasa. Ndio maana nikakwambia tusionane kwenye kefu wala nini, tukutane tu nyumbani kwako. Yaani watu wa barabarani wasije wakatusikia bure, inawezekana kuna watu wanatujua wakasikia maongezi yetu. Ndio maana nikaamua nije kwako, kwa hiyo usiogope. Haya sasa, nieleze, maana unazunguka zunguka tu hata sikuelewi. Nenda basi direct kwenye pointi. Mwone alivyo na haraka ya kusikia. Ukisikia ndo utashangaa sasa. Sikia, yani nimeongea na cha usiku, nilikutana naye jana. Nikamuuliza uliza kuhusu vitu vinavyoendelea hapo nyumbani kwao. Alichonijibu ni kwamba wale Mama Jeni na Baba Jeni hawana uwezo wa kuzaa sasa hivi. Kwa hiyo hawezi kupata mtoto wa pili. Ndio maana wakaamua watafute mtoto kwenye kituo cha watoto yatima na kuanza kumlea. Kwa hiyo ndio hicho kilichojiri. Ina maana wamekuwa si wapweke. Sasa hivi Jeni ameshakuwa mkubwa, yupo chuo, wapo tu wenyewe. Wakaamua watafute mtoto. Kwa hiyo kitu kilichonishangaza shoga yangu, eti Mama Jeni hana uwezo wa kuzaa tena. Sijui na Baba Jeni. Sielewi mwenye shida ni nani. Ndio hicho nitaka nikuambie shoga yangu. Wewe unafikiri hapa kuna kitu gani? Mungu wangu, kumbe ndio hivyo. Mbona siamini kabisa? Inawezekanaje? Mbona walimzaa Jeni? Inawezekanaje sasa hivi washindwe kuzaa? Mi siamini kabisa. Kutakuwa kuna kitu. Kwa hiyo ina maana Baba Jeni atakuwa amemdanganya mke wake kwamba wananilie watafute mtoto kwenye kituo, alafu akishakuja kumchukua mwanangu afanye ndio huyo mtoto sasa mtoto wa kumlea. Na Mama Jeni na si ajui chochote. Sasa siku akija kujua itakuwaje? Mbona ni wakati mgumu sana. Da, haya mambo bwana hata siyaelewi. Na ndio maana nilikwambia mimi nitafuatilia shoga yangu. Yaani siamini kabisa eti kweli yule mama hawezi kupata mtoto. Unajua yule mama bado ni kijana sana. Sema tu yule mwanaume ndo mzee mzee kidogo, ila mwanamke ana uwezo sana wa kuzaa. Yaani inawezekanaje yani waanze tu kutafuta mtoto mwingine eti kwenye kituo waanze kumlea? Walivyo na roho mbaya wale. Yaani mimi siamini kabisa. Yaani sielewi hata imekuwaje. Kwa hiyo ndo hicho shoga yangu kilichojiri, na si unajua atakuwa amewasikia tu wanasema, sio kwamba wamemwambia yeye mwenyewe. Kwa hiyo vitu vya kusikia, yani wamewasikia wanazungumza. Manake ni vitu vya kweli. Lakini Maria, tujaribu kufikiria kitu kimoja. Unajua Jeni ni mkubwa sana. Mtoto ambaye yupo chuo ana miaka 20, 21 au 22. Miaka yote hiyo hawana mtoto mwingine. Pengine ni kweli, manake labda wamejitahidi kutafuta mtoto siku zote hizo wakashindwa. Kwa hiyo wamefikia wakati sasa wanatamani mtoto mwingine hawapati. Inabidi watafute hiyo njia nyingine, au unaonaje? Jambo hili mimi naona kama linawezekana vile. Hilo nalo neno shoga yangu. Kweli miaka yote hiyo Jeni amekuwa tu anaishi peke yake peke yake. Ndio hivyo, hata tujawahi kujiuliza kwa nini labda watafuti mtoto wa pili. Kumbe wenzetu wanahangaika wanatafuta hawapati. Da, haya mambo kweli yanawezekana bwana. Lakini pia tusiwaongelee, yani maneno yetu tuyaongelee kwa hatujui kinachowasibu wala nini mpaka kufikia hiyo hatua. Naweza kuta hata ni mambo mengine tu ambayo sisi hatujayajua yamejificha. Yaani unajua bwana, hii dunia ina mambo mengi sana, huwezi kujua kinachoendelea kwenye familia ya mtu mwingine, labda kama na wewe unaishi humo. Yote tisa. Yaani hapa nawaza tu mwanangu atakapoitwa mtoto yatima, akati ana baba na mama. Yaani hicho tu ndo kinachoniwazisha.
Yaani kinanifanya hata nifikie uamuzi wa kukataa kwamba mwanangu asichukuliwe. Yaani nawaza, yani huwezi amini. Niko kwenye wakati mgumu sana mwenzio. Ni kweli rafiki yangu, hicho kitendo kinauma sana kwa kweli. Yaani umemzaa mtoto wako kwa uchungu afu kwenye familia nyingine anaitwa yatima. Da, yaani ni pagumu kweli hapo. Nakuelewa rafiki yangu, japo sina mtoto, lakini naelewa unayopitia. Haya, tuachane na haya yanayonisibu mimi. Ehe, niambie na wewe ni lini unatuletea kiumbe duniani? Maana mshafunga ndoa sasa. Kinachobaki ni hicho tu kinachofuata, hakuna kingine zaidi. Mnenda zako huko, acha kuniharakisha bwana we. He, mtoto ni mipango bwana, unafikiri hivi hivi tu, kirahisi rahisi tu, kila kitu taratibu, si unajua tena maisha haya. Kwa hiyo Mungu akijalia sawa, kwa ila mimi siwezi kupanga bwana. Ni kweli kabisa uyasemayo, kupanga yani ni ngumu kabisa. Maana mimi mwenyewe pia sikutegemea kama ningeweza kuzaa na Baba Jeni. Yaani ilitokea tu ghafla, he, nishakuwa mjamzito. Basi ikabidi nikubaliane na matokeo. Ndio hivyo tena, mwanangu sasa hivi mkubwa. Ila hata hivyo namshukuru Mungu nina mtoto, kwa sababu sijui sasa hivi labda ningekuwa na maisha gani au ningekuwa labda nimeolewa na nani, hata sielewi. Kwa mwanangu niliye naye sasa hivi Derek ninavyompenda na anavyonipenda, yaani nina furaha sana moyoni. Yaani yeye ni furaha ya maisha yangu kabisa. Saa ingine ni kweli kabisa rafiki yangu, huwezi kujutia uliopitia. Kwa hiyo Derek ni kama zawadi kwako, huwezi ukayajutia kabisa hayo maisha. Yanayofuata huko mbele ndio mtu unasema labda ujipange na nini, lakini kwa ambayo yashapita yamepita. Ndio hivyo bwana rafiki yangu. Sasa nikupatie kinywaji gani au nikuletee nini? Maana umekuja hapa direct ukaanza kupiga umbea, yaani hata nimesahau kukaribisha. Kwa hiyo nikuletee nini? Yaani niko vizuri kabisa wala hata usijali. Mimi nataka tu niondoke zangu niwahi nyumbani. Muda umeenda sana. Siku nyingine nikija tutakula, tutakunywa na tutacheka. Ila leo nilikuwa tuna haraka haraka kukwambia nilichosikia basi, wala hata usijali kuhusu mimi. Akija mwanao msalimie sana, mwambie nimemkumbuka kweli yani. Haya poa, kama umeamua kukimbia, nitamsalimia mwanao usijali. Hivi Josephine, umemwelewa teacher leo? Yaani naona lecture ya leo ngumu kweli yani. Yaani nimebaki tu njia panda. Hata sijamuelewa teacher vizuri. Na wiki ijayo ndio test, hata sijui nitaenda kujibuje huu mtihani. Yaani jamani, hili somo la account nalichukia. Ah. Yaani acha tu. Yaani mimi mwenyewe nimemuelewa tu kiasi. Ndio nawaza mimi mwenyewe hapa. Kwenye hiyo mtihani sijui tutapata 2, sijui 3. Lakini yule rafiki yako yule si ndo Damian, inaonekana yuko vizuri kwenye hili somo. Kwa hiyo usimtafute atufundishe? Au akufundishe wewe afu na uje unielekeze. Maana siku zinakimbia eti. Da, alafu kweli, yani sijui kwa nini sijawaza hichi kitu. Ya, nasikia yuko vizuri kweli yani. Kwa sababu ni rafiki yangu sasa hivi, ngoja nimtafute, anielekeze afu na mimi nitakuelekeza. Au kama vipi tunakuwa wote pamoja na tufundisha kwa pamoja. Au unasemaje? Mimi naona hili ni wazo zuri. Yaani maana huu mtihani jamani, yani masomo mengine yote sawa, lakini ikija kwenye account, yani ni kama baba mkwe kwangu. Da. Kweli bwana, mtafute akufundishe bwana, akufundishe tu peke yako, asije akanionea aibu bure, maana mimi sijui rafiki yenu wa aina gani. Kwa hiyo akishamaliza kufundisha na wewe utakuja kunifundisha, sawa mama? Yaani Josephine, ukiamua kumkera mtu, yaani si ukoje, kitu kidogo tu unaanza kuwaza mambo mengine. Si nishakwambia yule ni rafiki yangu tu, yaani hakuna kingine, ni urafiki tu bwana. Kwa hiyo ndio hivyo, ataenda kunifundisha na kama hutaki kuja shauri zako, mimi sitakufundisha. We nawe acha uchoyo bwana, nilikuwa nakuzingua ujue. We nenda tu, lakini mimi utakuja kunifundisha kwa muda mwingine, sawa?